Mtazamaji wa Neli TV, mambo vipi? Karibu tuyachakate yale ya kimichezo. Niko na mchambuzi Alex Ngereza. Tangu mwaka upinduke ndiyo mara yangu ya kwanza kufanya naye interview. Tumekwisha kufanya interview mbalimbali naye mwaka uliopita. Pengine tuzungumzie kuhusu mwaka huu, mambo yatakwenda kuwa vipi huko mbeleni. Niko naye hapa tuyachakate yale ya kimichezo. Alex, mambo vipi?
Niko vizuri. Mambo safi kabisa.
Mwaka umepindukaje?
Ah, mwaka umeenda vizuri. Tunakula, tunalala, tunashukuru Mungu.
Lakini kwa wekundu wa Msimbazi hapo jana mambo yamekwenda ndivyo sivyo, mara mbili wanakuwa dhaifu mbele ya Azam. Pengine unazungumziaje kupoteza mchezo ule, na pengine ndio ilikuwa nafasi ya Simba kwenda kuchukua kombe la Mapinduzi?
Of course ilikuwa nafasi ya Simba kwenda kubeba ubingwa wa Mapinduzi kwa sababu pia hata hivyo hawajachukua muda mrefu kidogo. Nadhani imepita kama miaka 2 hivi hawajachukua ubingwa wa Mapinduzi, lakini pia ujue pia hizo mara mbili zilizopita ambazo tunazitaja hapo, nadhani ameshiriki mara moja kutokana na ratiba ya mashindano ya kimataifa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo pia ukitazama kwa namna ambavyo Simba ilikuwa imeendea mashindano, ni moja ya timu ambazo zilikuwa zinaonekana ama zilikuwa zinapewa nafasi kubwa ya kwenda kuchukua ubingwa wa Mapinduzi Cup, lakini kwa bahati mbaya amefungwa na Azam FC. Sasa kufungwa na Azam FC kidogo ni kitu ambacho kimeibua mijadala mbalimbali kwa kutokana na matokeo ambayo yamepatikana. Ukumbuke pia kwenye ligi walitoka kufungwa pia na Azam FC. Kwa hiyo anafungwa ni mara ya pili na Azam FC, mara ya pili mfululizo.
Ndio.
Lakini wakati huo pia ametoka pia kufungwa pia na Yanga mara sita mfululizo. Kwa hiyo timu zote kubwa mbili za Tanzania zimeifunga Simba zaidi ya mara moja mfululizo mfululizo. Kwa hiyo imeleta kidogo picha ya tofauti kwa wadau. Lakini kwa kile ambacho nimekiona nafikiri Simba tatizo la kwanza ni viongozi na tatizo la pili ni wachezaji. Wachezaji wa Simba wanacheza kama vile wanacheza Mashujaa au Dodoma Jiji. Sisemi hivyo kwa sababu labda hizo timu ni ndogo sana, lakini intensity ambayo anaitoa uwanjani sio intensity ya level ya klabu ambayo inatakiwa kutolewa na wachezaji wa klabu ya Simba. Simba inatakiwa kuwa na wachezaji ambao wanatoa intensity kubwa zaidi. So ukiona wachezaji hawatoi intensity kubwa zaidi, hayo yanakubakia kuwa na inaleta maswali mengi kwamba kwa nini mnashindwa kutoa performance nzuri ambayo inaendana na hadhi ya Simba. Sasa wachezaji wa Simba hawafanyi hicho kitu. Kwa hiyo tatizo hilo ni tatizo ambalo linaiathiri sana Simba kwa kiasi kikubwa. Kwa timu kama Simba inatakiwa kuwa na wachezaji ambao wana uwezo wa kutoa performance bora kwenye kila mchezo bila kujali kwamba tunacheza na mpinzani wa aina gani. Lakini mkicheza na timu ambayo ni kubwa pia zaidi, mnatakiwa kuonesha performance ambayo ni kubwa zaidi. Lakini kwa upande wa Simba zipo mechi ambazo wanacheza dhidi ya timu bora na bado hawaoneshi utofauti wakicheza na labda na timu kama Coast, Dodoma Jiji na timu zingine. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinafikirisha kidogo, sababu hizi mechi kubwa ndio mechi ambazo kila mchezaji anatamani kuonesha uwezo, lakini kwa Simba ni tofauti, wachezaji wake hawatamani kuonesha uwezo kwenye mechi za aina hiyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinafikirisha kidogo. Kwa hiyo wachezaji ni tatizo lingine ndani ya Simba, lakini kwa uongozi wa Simba, moja ya maeneo ambayo mimi binafsi na walaumu ni kwamba morali ya wachezaji inazidi kushuka kadiri muda unavyozidi kwenda. Sasa hakuna kitu kibaya kwenye timu kama morali kushuka kwa wachezaji. Morali ya wachezaji ikishuka inatengeneza athari kwenye timu, matokeo yatakuwa hayapatikani inavyotakiwa. Na matokeo yakishindwa kupatikana kama inavyotakiwa, at the end of the day kinachotokea ni timu kupata matokeo mabovu ambao sifa mbaya zinakuja kwenu nyie viongozi. Sasa viongozi wa Simba wameshindwa kutengeneza morali ya wachezaji kuendelea kubaki kuwa juu, kitu ambacho kimekuja kuiathiri Simba na kupata matokeo haya ambayo tunayaona leo. Sasa kwenye timu ukiwa na kiongozi ambaye hawezi kurejesha morali ya wachezaji, lakini anaweza kuendelea kushusha morali ya wachezaji, maanake huyo kiongozi hafai. Huyo kiongozi anatakiwa kuachia ngazi. Na mimi binafsi nitaamini kwamba viongozi wa Simba wana uweledi wa kutosha pale ambapo nitasikia ile bodi ya wakurugenzi ambayo ndio inaiendesha Simba Sports Club itajiuzulu. Wale wakijiuzulu, manake watakuwa wametoa mwanya wa Simba kupata viongozi wengine ambao watakuwa wanaiendesha Simba na kuifanya Simba kuwa timu tishio, na ile atatupa picha kwamba pia ni viongozi waadilifu ambao pia wanaipenda Simba iweze kufanikiwa, kwa sababu kiongozi ambaye anafanya vibaya halafu bado anaendelea kulazimisha baki kwenye hiyo taasisi, maanake haitakii mema hiyo taasisi, anataka taasisi iendelee kufanya vibaya, kitu ambacho kinaweza kupelekea taasisi kuharibika zaidi.
Sasa kwa kiongozi wa Simba ambaye anatamani kuiona Simba ikiwa inafanya vizuri sana na amekaa pale kwa zaidi ya miaka 2 bado Simba haifanyi vizuri, anatakiwa kuachia ngazi kwa sababu ameshindwa kumudu ule uwezo wa kuimudu Simba, ameshindwa kumudu kuiendesha Simba Sports Club. Angekuwa ameweza kuimudu kuiendesha Simba Sports Club, manake angeifanya Simba kuendelea kuwa timu tishio na ingekuwa timu bora.
Na anayetajwa kwamba hawatakiwi ni Murtaza Ali Mangungu.
Lakini sasa Murtaza Mangungu anatajwa kama hatakiwi, lakini mimi sioni kama ni tatizo namba moja. Simba kwa katiba yake inaendeshwa na bodi ya wakurugenzi, ambapo bodi ya wakurugenzi mwenyekiti wake ni Crescentius Magori ndio mwenyekiti.
Ndio.
Mangungu anaingia kama makamu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Maanake yeye pia hana mamlaka ya kuamua kitu, ila mwenye mamlaka ya kuamua kitu ni Magori baada ya kukaa kwenye kikao cha kamati ya ile bodi ya wakurugenzi. Sasa kama bodi ya wakurugenzi haiwezi kakaa, kama haiwezi kuwa na maelewano mazuri ambayo yanaweza kuleta mafanikio kwenye Simba, hiyo bodi ina kazi gani? Itoke. Kwa sababu hawa viongozi wa sasa wa Simba wengi wao wameanza madaraka 2021 mpaka leo ni miaka 5. Ndani ya miaka 5, of course kuna wengine wameingia miaka 2 iliyopita, lakini ndani ya miaka 5 Simba haijashinda hata taji, imeshinda taji moja la ngao ya jamii, fainali ambayo ilichezwa pale Tanga dhidi ya Coastal Union, Alisalimu akiibuka shujaa kudaka penati, lakini the rest wamepoteza makombe yote, na mbaya zaidi ya makombe yote wamepoteza kwenda kwa nani? Kwa Yanga. Sasa kama kuna viongozi wamekaa kwenye timu kwa miaka 4 wameshindwa kuipa timu mafanikio, wanasubiri nini? It is better wakatoka wakawapa nafasi watu wengine. Sasa msisubiri kutoka kwenye mkutano mkuu wa wanachama. It is better nyinyi tu mkajiuzuru mkakaa pembeni ili waje watu wengine waweze kuiendesha Simba na Simba iweze kufika sehemu nzuri.
Na mwezi huu walikuwa na uchaguzi wa mwenyekiti.
Yeah, of course, lakini nadhani uchaguzi unaweza kufanyika labda mwezi Februari mwanzoni. Nadhani inaweza kuwa mwezi Februari mwanzoni au Februari mwishoni. Lakini lazima utafanya uchaguzi. Kwa hiyo kwenye uchaguzi kama utasubiri mpaka uchaguzi ufike, sawa. Lakini itawashangaa wanachama kama wataendelea kuwarudisha madarakani viongozi hawa ambao wameshindwa kuwapa Simba mataji kwa miaka 5. Binafsi nitashangaa. Kwa sababu timu kama Simba haitakiwi kukaa miaka 5 bila kombe. Imezidi sana miaka 4. Kwa sababu nao pia walishamkalisha Yanga miaka 4 bila kubeba taji. Kwa wao pia wasikae muda mrefu wabebe taji. Kwa nini wachukue miaka 5? Kwa sababu hata msimu ukiangalia jinsi ligi ilivyo, Simba haiwezi kumshusha Yanga pale juu. Simba haiwezi kumshusha Yanga pale juu. Bado Yanga ana nafasi kubwa ya kwenda kuchukua tena ubingwa msimu huu wa ligi kuu na FA.
Licha ya kuwa na kikosi kibovu.
Of course Yanga inawezekana ana ubovu kidogo, lakini sio kama Simba. Yaani Simba yeye ni mbovu zaidi. Yaani wote mnakaa mnaumwa wote malaria.
Kwenye uongozi.
Lakini malaria ya Simba yamepanda kichwani. Yaani yamezidi ile malaria ya kawaida. Kwa hiyo Simba wao kuwa mabingwa msimu huu kwa kweli kwangu naiona nafasi yao ni ngumu sana. Kama ni asilimia nawapa 10% za kuwa mabingwa msimu huu. Sioni nafasi yao kuchukua ubingwa.
Ilikuwa ni haki Simba kufungwa na Azam hapo jana. Kuna mshambuliaji Jonathan Sowah, kuna Mpanzu. Unacheza na Azam ambaye wachezaji wake muhimu akina Faisal, akina Msindo walikuwa wanaitumikia timu ya taifa, Taifa Stars.
Kihaki ni haki kwa sababu Simba mbovu. Lakini kulingana na historia ya Simba na Azam FC na ukubwa hizi timu, Simba ilitakiwa kushinda, lakini Simba ameshindwa kushinda. Kwa hiyo kufungwa ni haki yake kufungwa, kwa sababu amekuwa mbovu zaidi kuliko Azam FC. Na ukiangalia kwenye hizi mechi, Azam naye ilikuwa inakosa wachezaji wake wengi muhimu, walikuwa wanakosekana, lakini bado kamfunga Simba. Kwa hiyo Simba yeye kafungwa kwa sababu ya udhaifu mkubwa alionao. Azam kashinda kwa sababu ya ubora ambao anao dhidi ya Simba. Kwa hiyo ilikuwa ni haki ya Simba kufungwa. Lakini kwa historia hizi timu mbili, Simba alikuwa na nafasi kuu, alitakiwa kushinda hiyo mechi kutokana na ukubwa alionao. Lakini kwa bahati mbaya, ukubwa hauchezi, ila ubora ndio unacheza. Kwenye ubora Simba amefanikiwa kuwa bora zaidi, Azam amefanikiwa kuwa bora zaidi kuliko Simba na ameenda kupata matokeo ambayo ni mazuri. On which me kwangu ilikuwa sawa tu kwa Azam kushinda kwa sababu amewazidi kila kitu. Yaani siku zote ubora wa timu unatakiwa kuamua matokeo. Kama ni bora, shinda mechi yako. Kama sio bora utapoteza. Ndicho ambacho tunakuta Simba, wao sio bora wamepoteza.
Kwa hiyo mambo fresh kabisa, mimi sina doubt kwenye hilo jambo. Kwa hiyo mimi naamini kwamba siku zote mabadiliko ya timu yanatakiwa kuanzia kwenye management kushuka kwenda kwa watu wengine. Sasa kwa Simba wao wameanza kufeli kuanzia kwenye management kushuka chini, na ndio maana timu kama Azam FC inawanyanyasa na kuwafunga kadiri wanavyoweza, na sitoshangaa hata kwenye mechi ya duru la pili bado wakiendelea kufungwa, kwa sababu hata sasa hivi dirisha la usajili limefunguliwa, lakini hauoni kama Simba wanaingia sokoni kufanya usajili.